Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake bwana Tiffah na Nillan wakiwa katika muonekano fulani hivi wamependeza kweli kweli.
Yep. Sawa.
Watu bwana wanamwambia Zari the Boss Lady kwamba asante Mama Tiffah kwa kutupatia watoto wazuri Tanzania.
Watoto mastaa pia. Kwamba asante
Asante Zari the Boss Lady kwa kutupatia watoto wazuri Tanzania.
sisi tuna watoto wazuri bana. Wapo tu hata licha Zari labda amshukuru Diamond. Lakini sema sisi Tanzania tujivunie watoto wa Mondi. Ndo wazuri pia. Wapo watoto wazuri. Mimi watoto wangu wawili wazuri sana. Najivunia sana. Najivunia sana wanangu.
Wanasemaga mnaga mtoto mbaya lakini
Si ndio hivyo yani sasa wanasema kwamba Tanzania kutupatia watoto wazuri. Kwamba Zari anakuwa yani anapewa sifa yeye ndio mwanamke pekee aliyezaa watoto wazuri Tanzania nzima, lakini hamna, wapo sisi tuna watoto wazuri wengi sana.
wazuri.
Asante tu pia kutupatia watoto, sisi tunasema hivyo, asante kutupatia watoto kwa sababu wewe pia ulikuwa mtu wa kwanza kukubali kumheshimisha kaka yetu, ndugu yetu, kipenzi chetu Mondi Nasibu.
Sasa bwana ameweza kuposti hizo picha alafu anakuja na kusema kwamba Ugandan better, kwamba Ugandan butter, Duchess and the Duke of Tanzania.
Okay?
Anasema vipenzi vyangu Tiffah na Nillan.
Sawa?
Haya bwana,
Damu ya Kiganda na Kitanzania.
damu ya Kiganda wa Dutch. So anasemaga Zari pia amechanganya pia na Waholanzi, si ndio wa Dutch hao Waholanzi eh?
Kwa maanake ya
Amechanganya pia kule, wanasema kwamba kuna asili fulani hivi ameitoa pia kule. Kwa sio totally yeye ni Mganda, kuna Dutch pia ndani yake.
Kwa maanake Mganda. Kwa maanake anakaa Ulaya fulani hivi.
Of course.
Kwa maanake kwa yeye pamoja na P-Funk Majani ndugu hawa.
Si ndio maana alivyo nini kama
Sawa sawa.
watakana sisi watueleze kidogo West Africa vipi.
Kwani mlikujaje, mliingiaje huku mpaka mkajikuta mko hapa? Lakini yule mwenye P-Funk Yes anaonekana bora bora kama zungu fulani hivi. Zari za
Anasema kwamba Uganda ni butter, Duchess and the Duke of Tanzania. Haya bwana.
Unakuta Zari akianza kutafuta saa ndugu mpaka mimi ni Mdachi. Yani sio yani mbali sana. So sasa mbona kuna jitagi kumbe hata yani hata wewe ni wa hapa hapa tu Uganda. Kwa mfano mimi hapa historia yangu mimi imetokea mbali sana.
Nani?
Mimi nikianza kuchimba mimi kulingana na historia ambazo nasikia kwa juu juu, mimi sio wa Tanzania. Mbali sana, lakini ndio hivyo. Nasema mimi ni Mtanzania na naipenda nchi yangu. Mkanikamata mkanipeleka nenda kwenye nchi yako.
Zari Nation akaja akasema kwamba second slide. Nimenyosha mikono juu. Thank you Zari the Boss Lady. Umetupa watoto wazuri sana Tanzania. Watandale wetu kabisa hawa.
Zari Nation anaga watoto. Design umetupatia watoto wazuri Tanzania. Bila wewe manake sisi tusingekuwa na watoto ambao tunatuaminia kwamba katoto kazuri sana. Watoto wa Zari Boss Lady na Mondi watoto wazuri. Lakini pia Hamisa tusimsahau, alimletea Diamond katoto kazuri sana ka kiume. Bila kumsahau Tanasha Donna Oketch katoto ka kiume kabisho. Kana funzi. Mambo ni moto.
Huyo Hamisa unamjua wewe ndugu yangu.
Mtoto Hamisa. Kwa hiyo sio mtoto wa nani?
Watu hawamfahamu. Hawamweki kwenye uzuri sana.
Yule HB yule. Yule HB. Hakuna mtoto wa Diamond mzuri kama yule. Nikupe tu siri kwa haraka haraka. Na yule ni bisho yule hatari. Kama mzuri kama mama yake.
Kwa sasa kwamba naye dada wewe je Azara dada we kumpisa twara eh? Huyu ni Mganda sijui. Naye dadi wene jaja Azala dadi we kumpisa twara eti.
Wanasalimiana. Wanajuana wenyewe ndugu yangu.
Mnalavu akaja kuweka emoji za makopa kopa kama yote. Au huyu kashapona huyu.
Huyo ana comment asiku, huyo kashapona huyo. Mambo shakaa vizuri.
Mlalavu huyu kashapona tayari.
Mungu kasaidia, Mungu kajibu, Mungu kaona. Asifa anatembea kwenye peji za mabosi wake, anakuwa na comments vitu kama vile.
Kwamba sasa biashara iko karibu inaanza eti.
Inaanza tena ya Maguchi manini tukutane. Japokuwa Mange anasema kama ni fake, lakini yeye ndo anauza hayo na anapata pesa. Na Mange nani Muna anasema kwamba yeye anavalisha paka wake wa maraisi wa Afrika hapa. Watoto wa maraisi anavalisha, mawaziri watoto wao anavalisha.
Kama vile waziri wa
Yeye ndo anajua, yeye anasema mimi navalisha watu wake za marais. Sasa ndo tutajua rais wa wapi. Atakuwa ni rais wa Zanzibar mke wake, au atakuwa ni rais wa Kenya, wa Uganda, lakini nakwambia anavalisha Mpaka wake watoto maraisi, watoto mawaziri, wenda nje ya nchi kwa sababu biashara yake ni Afrika nzima, mpaka wasanii wakubwa anavalisha yeye. Kwa hiyo ni mfanyabiashara mkubwa sana, simchukulie poa.
Mwingine anasema kwamba Mnalavu umepona, kwa sababu kwamba unaendeleaje jamani Mnalavu, kwa sababu kwamba umewahi na mimi nilitaka kuuliza ile swali, anaendeleaje? Kwa sababu kwamba anasema kwamba my anasema kwamba beautiful family, anasema kwamba Zari ni mzuri sana jamani. Anasema kwamba filter dada, hata wewe ukiwa na hela utamzidi hata yeye.
Muonekano.
Ili timange.
Timu pinzani kwa manake kwamba hana uzuri wowote, hata wewe mwenyewe ukiwa na pesa, ukiwa na simu kali, ukaweza kujipodoa podoa, ma makeup nini fresh, unachana na makeup za 5,000, za 2,000, elfu ngapi, unaweza kutumia makeup za laki, 200,000, 300,000, alafu simu kali, unaishi pazuri, unakula vizuri, unakuwa mzuri zaidi. Kwa mazingira pia ndo nasababisha unaonekana mtu umefubaa, kumbe hapana, uko vizuri zaidi. Watu wanakusema jamaa wewe ungekuwa na hela wewe una muonekano mzuri sana. Sema tu una pesa. Tupo hivyo tunaambiwa sisi ambao hatuna hela.
Sasa kwamba piga yako tuone kama unaamini Zari the Boss Lady, hizo zote ni filter.
Okay?
Piga picha yako.
Apige picha yako tuone. Yeye ana hela afu ana simu kali.
Sasa kwamba kumbe ni hela tu ndo sina. Akaja akamwambia kwamba mimi sio mzuri afu sina hela. Ningekuwa na hela ningepiga picha yangu ukaona.
Sawa?
Kwa sababu kwamba umeona trailer ya The Young Rich and Famous. Ile ni video, huwezi weka filter. Mbona bado ni mzuri.
Kamera kali. Sasa kamera ya Netflix kabisa, watu kamera hatari yani inakutoa zaidi ya hakuna cha filter ni leo kutoka mzuri nini msafi.
Kamera makali, makamera
Umependezea hatari. Lakini Zari ni mzuri yenyewe, tukienda mbele kurudi nyuma kama ndoa ya dada yetu Diva the Boss, ni mzuri yeye.
mzuri, sema mfupi kidogo, shida kidogo.
Hiyo ni sababu yako sasa, mbaki sababu za mtu moja moja, kama unataka mrefu, mfupi, wa kawaida, mnene, mwembamba, hivyo yani. Kwa hiyo wewe kulingana na mtazamo wako pende wafupi. Kuna wengine ambao tunalia machozi tunataka wafupi.
Mwingine akaja akasema sema Mondi hana akili.
Sababu alimwacha Zari.
Sijui ilisema Mondi hana akili, akasema kwamba kabisa, kwa sababu kwamba ila una akili maskini jeuri jamani. Kwa sababu kwamba Tiffah she is so beautiful like mom like daughter. Asa kwamba oh my god so cute.
Mlembos.
Tali.